Kwa huu mradi wakazi wa Matombo tumenufaika nao sana. Cha kwanza, wakazi wa hapo wamenufaika kwa mawe, mchanga, kokoto na pia ajira nyingi. Wameuza bidhaa ndogo ndogo, aidha kwa wanafunzi na kwa wafanyakazi pia walikuwa wanajenga haya majengo. Na pia huu mradi tumeufurahia kwa sababu nyingi. Watoto wa awali ya chekechea wanapenda sana kusoma, kuongeza bidii na zaidi ili wafike kuja kusoma kwenye haya majengo. Kwa kiufupi, wakazi wa Matombo huu mradi tumeufurahia na tumeupokea vizuri na umetunufaisha na bado unatunufaisha, sababu bado tunaendelea kufanya biashara ndogo ndogo.
Lakini tatizo kubwa la kwanza lilikuwapo ambao miundo mbinu ya shule ilikuwa midogo na ilikuwa haifai, kwa sababu walichukua majengo kutoka mission ambayo ilikuwa ni majengo yanaonekana usoni, haya ndio walikuwa wanatumia. Ni vyumba vichache, wanafunzi unavyojua umri ni wa shule ya msingi ni mdogo, wa sekondari ni wakubwa. Lakini ndio baadaye wakaanza kuboresha jengo moja baada ya jingine, na shule nafikiri hata kufaulisha ikaanza kupata walimu wa kutosha na ikaanza kufaulisha siku hadi siku au kila wakati shule ilikuwa elimu ilikuwa inapanda kufaulisha kwake. Kwa hiyo nafikiri mimi hayo ndio mwanzo ninawafahamu ambao chimbuko la shule ya msingi, shule ya sekondari Matombo. Na ndipo baada ya hapo nafikiri shule ndio ikapata ikawa na high school. Kwa hiyo hii ni mafanikio makubwa kwa sisi wakazi wa hapa Matombo, kijiji cha Kiswira, kwamba kupata shule ya sekondari yani high school ni vema kabisa na inaleta uboresho. Hata ukiangalia baada ya ufaulu unapanda shule ya sekondari, hata shule zetu za msingi zilizozunguka sekondari ufaulu ukazidi kupanda. Ikiwepo shule ya jirani, shule ya msingi Matombo ambayo ilikuwepo hapa ikahamishiwa hapo bondeni, ufaulu ukaanza kupanda siku hadi siku.
Shule yangu imepokea jumla ya milioni 705 kwa ajili ya ujenzi vitu hivyo nilivyovitaja. Mpaka sasa madarasa 9 yamekamilika pamoja na mabweni, lakini pia wanafunzi pia wako darasani wameweza kusoma. Kwa mwaka huu tu tumeweza kudaili wanafunzi wengi zaidi. Kidato cha tano miaka yote tunachukua wanafunzi 80 mpaka 50. Lakini kwa mwaka huu wanafunzi waliokuja kuletwa hapa katika Matombo Sekondari wanafunzi 484. Mpaka sasa wanafunzi 382 wameweza kuripoti. Kwa kujenga haya mabweni na madarasa tumeweza kunusuru watoto wa kike aghalabu wangeweza kukaa mitaani na kuweza kusababisha majanga mengine.
Tumewasikia na tumewafikia.
Lakini kubwa zaidi, safari hii shule, hata kuna wengine walikuwa wanapendekeza wanasema ya kwamba kwa nini hii shule isiwe sekondari, kwa sababu inaonekana. Nikasema hapana, wanafunzi wa shule ya msingi kama inavyoambiwa msingi ndio msingi. Msingi ukiwa imara unaweza ukaweka gorofa nyingi tu zikaenda juu. Sasa hawa wanafunzi wa shule ya msingi yani ndio msingi sasa wa elimu uko hapa hapa, kwa maana hawa ndio wanaostahili kupata kitu kama hiki. Lakini lingine ambalo limefanywa la ajabu kabisa, sisi tunaliona kama la ajabu, tumeanzishiwa na madarasa mengine mawili ya chekechea ya kisasa kabisa, na hata ukiangalia kwa macho yani unaweza ukaona kabisa yana mandhari ya kiaina yake. Yale madarasa yana vyoo vyake ambavyo havichangamani na hawa wa shule ya msingi, lakini pia kuna uzio umejengwa pale kuhakikisha wale watoto wa chekechea hawawezi kuingiliwa kwa namna yoyote ile.
Tumeanza kwa kupatiwa fedha kutoka serikali kuu majengo 7, tulikuwa tumeshapokea jumla shilingi bilioni 1 na milioni 700. Lakini katika utekelezaji wake tulienda katika hatua mbalimbali. Halmashauri ya wilaya nayo katika kumalizia ilitupatia jumla shilingi milioni 5,700,000. Lakini pamoja na hayo, serikali yetu sikivu ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan Katika kuhakikisha kwamba wananchi wa Malinyi wanapata huduma kwa ukamilifu, tuliongezewa fedha zaidi. Tulipata shilingi milioni 500 kwa ajili ya majengo matatu, wodi ya wanawake, wodi ya wanaume na wodi ya watoto. Na pia tukapewa shilingi milioni 300 kwa jengo la dharura EMB kupitia fedha za Uviko, na nyumba ya mtumishi 3 in 1 shilingi milioni 90.
Kutokana na hapo tunashukuru kwa sababu tumeona wilaya imeona kilio chetu, imetupatia hospitali kama hivi, tunaona hata huduma zake ziko vizuri. Kwa hiyo tunashukuru kwa hili.
Kwanza msongamano sana haipo, tofauti na kule tulivyokuwa tunatumia Lugala. Huduma nzuri za manesi wanatusaidia, maji yapo. Kwa hiyo wagonjwa wetu wanavyokaa hapa hawana shida ya maji wala huduma za manesi wala huduma za waganga, huduma nzuri.
Nimefika hapa nimehudumiwa safi. Mtoto wangu alikuwa amehangaika jinsi ya kuzaa, amekuja kujifungua, ikawa kama mtoto amefanyaje, amekunywa maji ya mama yake, lakini wamemfanyia, kamwekea mashine akaendelea vizuri na kupumua. Kama sasa hivi Mungu anamsaidia.
Nilifurahia huduma zao kwa mara ya kwanza. Baadaye nikasema basi Mungu akipenda nitakuja kujifungulia hapa. Nikaja hapa, nilipokelewa vizuri kwa kweli. Yaani kwa kifupi ni kwamba wahudumiaji wenyewe peke yake unapata faraja. Wako vizuri, wamenihudumia madokta wote pamoja na madokta waliohusika na kitengo hiki pamoja na
Hospitali yetu ya wilaya ya Ulanga toka, yani imekuwa na muda mrefu sana toka kuanzishwa kwake enzi za ukoloni mpaka leo ndio tumekuja kupata mashine ya kisasa zaidi digital. Japo ilikuwepo mashine lakini ilikuwepo ni zile za kizamani. Lakini kwa sasa hivi serikali yetu ya awamu ya sita ikishirikiana na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan wameweza kutuletea mashine ya kidigitali ya X-ray ambayo ni nzuri na bora zaidi kwa kutoa huduma kwa wananchi wetu. Kwa hiyo wananchi wetu waliteseka kwa kipindi cha almost miaka 3 hapo nyuma, walikuwa hawapati huduma ya X-ray, walikuwa wanasafiri kutoka hapa Mahenge, halmashauri ya wilaya ya Ulanga mpaka mji wa Ifakara, it's almost ya kilomita 75 kwenda kutafuta huduma hii ya X-ray. Lakini kwa sasa X-ray iko hapa kwenye hospitali yetu ya wilaya, huduma zote zinapatikana. Tena kikubwa zaidi, hatuna X-ray tu, tunatoa huduma za ultrasound, tunatoa huduma za ECG ambayo ni inahusiana na masuala ya moyo. Kwa hiyo tuko full, yani ni full package katika kitengo cha radiolojia. Kwa kweli pongezi nyingi kwa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na kwa mbunge wetu wa halmashauri ya wilaya ya Ulanga, kwa kweli wameupiga mwingi.
Wilaya yetu hii tulikuwa hatuna baadhi ya huduma hasa za watoto wachanga wanaozaliwa na matatizo, lakini baada ya kupata wafadhili Solidamed kwa kushirikiana na serikali yetu, Solidamed waliweza kuanzisha mradi huu ambao unaitwa The Good Start, ambao kwa Kiswahili tunasema mwanzo bora. Mradi huu ulianzishwa kwa lengo kuu la kwa ajili ya kupunguza vifo vya watoto wachanga vitokanavyo na uzazi. Mradi huu ulianzishwa kutokana na changamoto za wakazi wa huko, ambapo walikuwa wanapata hii huduma kwa shida sana ya watoto wachanga ambao wamezaliwa na matatizo. Hapo awali tulikuwa tunafanya rufaa za wagonjwa ambao wanaenda kupata huduma kama hii, lakini tunaishukuru serikali kwa kushirikiana na wadau tumeweza kuanzisha huduma hii, na huduma hii itawapunguzia sana wakazi wa Ulanga kwa kusafiri umbali mrefu, kwani huduma hii tulikuwa tunaipata kwa umbali sio chini ya kilomita 75 kutoka wilayani. Kwa hiyo kwa kupitia mradi huu wananchi wa huko watafaidika kuwapunguzia gharama za usafiri, malazi, lakini pia kupitia mradi huu utapunguza vifo vya watoto wachanga vitokanavyo na uzazi.
Tumewasikia na tumewafikia.
Tunashukuru kwa ujumla, nani hawa madaktari wapo ni wengi, manesi wengi, Wanafanya kazi, hata wale wanaohudumia wanashukuru. Hakuna aliyetoa dosari aina yoyote tangu waanze kuhudumiwa, ni kila mtu anashukuru tu kwamba huduma yao ni nzuri.
Mwanzoni tulikuwa tunatumia kituo cha afya kama hospitali ya wilaya, kwa hiyo hatukuwa na jengo la emergency. Kwa kuwepo kwa jengo hili kwanza kumesaidia wananchi wenyewe. Zamani mtu akipata ajali hapa moja kwa moja ni Dodoma au Morogoro, lakini sasa hivi ajali anakuja hapa anapata huduma ya x-ray, anapata huduma ya kwanza.
Hospitali ya wilaya ya Gairo ni moja ya hospitali 67 ambazo zilijengwa na serikali. Hospitali hizi zimekuja kwa ajili ya kuwasaidia wananchi, kwa sababu kwa mwanzo hospitali kwa wilaya ya Gairo hawakuwa na hospitali ya wilaya. Huduma hizi zilikuwa zinapatikana katika kituo cha afya. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuletea hospitali hii na kutujengea jengo la dharura ambao wagonjwa wengi ambao walikuwa wanaenda hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro na Dodoma sasa hizi wanapata huduma hapa. Tuna mashine ya X-ray ambao wagonjwa wale waliovunjika wanapata huduma, ambazo hizo huduma mwanzo zilikuwa zinapatikana hospitali ya mkoa.
Tumewasikia na tumewafikia.
Lakini upande wa watumishi, kama mnavyoona kule tulikokuwa ilikuwa ni eneo ambalo tulianzia. Sasa mazingira pale tuliboresha, tunaendelea vizuri, lakini huku ni kuzuri zaidi ambako tumepewa fedha za ghorofa, tunajenga. Mmeona makazi ya mkurugenzi pia ujenzi unaendelea vizuri. Kwa hiyo ukiangalia kwa ujumla, wananchi wetu walikuwa na changamoto ya umbali kufika eneo la halmashauri ambako anategemea kupata huduma. Huduma zingine ambazo zitakuwa zinaongezeka kama kadri tutakavyokamilisha majengo ni pamoja na wafanyabiashara. Mfanyabiashara hata lazimika kutembea umbali mrefu kwa maana ya kwenda Ifakara TRA. TRA wametuahidi wataleta ofisi hapa. Tutakapokamilisha tu majengo wataleta ofisi hapa kwa maana ya wafanyabiashara. Lakini wataalamu wa ardhi pia tutakuwa nao. Maafisa biashara sasa watakuwa hapa kwa maana ya kutoa leseni. Mtu anakuja TRA, akimaliza TRA anaingia kwa afisa biashara anapata huduma. Kwa hiyo tutakuwa tumesogeza karibu huduma na wananchi.
Tumewasikia na tumewafikia.
Mwanzo wafanya biashara walikuwa na shida kuja kuwekeza huko kwa sababu barabara ilikuwa mbovu, ilikuwa haipitiki kiangazi wala masika, kwa sababu ya ubovu wa barabara, hasa kwenye miundombinu ya makalawati sehemu korofi, ilikuwa magari hayawezi kupita. Kama mlivyopita huko mmeona kuna sehemu nyingine makalawati makao yamejengwa na sehemu zingine yameendelea kujengwa mpaka yamefika Biro. Lakini pia tunashukuru mama alitumia hela kwa walau milioni 500 za mwanzo zikaja kwa ajili ya walipewa watu wa TARURA kwa maana ya kusimamia hii barabara kutoka njia panda ya barabara kwenda Songea ambayo tunasemea Tanga kwenda Biro. Unaona? Lakini pia wakati hizo fedha zinaendelea kufanya kazi tukaingiziwa tena milioni 300 kwa barabara hiyo hiyo ili kuendelea kuboreshwa. Kwa hiyo kwa sasa hii barabara kama mnavyoiona hivi mnavyoiona ndio mpaka Biro mwishoni mwa hii barabara iko hivyo. Kwa hiyo barabara sasa imefunguka na ni nzuri, inapitika vizuri. Unaona eh? Kwa hiyo sasa hata kupata wawekezaji tunaweza tukapata.
Nimehamia hapa Mbalinyi mwaka 2019. Kwa kweli nimeikuta Mbalinyi ina changamoto ya barabara. Barabara hili mimi sijalikuta. Yaani kuanzia hapo mnapoona bomba hilo kuelekea mpaka mji ule pale mbele kwa bwawa la maji. Wakati wa masika ilikuwa ni shida. Kwa mfano kama mama mjamzito kwenda kliniki Tanga tulikuwa tunapata shida. Mimi mwenyewe 2020 nimejifungulia njiani sababu ya kukosa huduma ya barabara. Bodaboda tumelipata mida saa 9 za usiku. Mvua nayo ilikuwa kama vile ulivyokuwa unaiona mvua ya mwaka 2020. Maji yamejaa, barabara hamna, uchungu ndio hivyo unauma. Ilinibidi kujifungulia njiani, bodaboda limekwama kwenye maji. Lakini tunamshukuru Mungu, mama yetu Samia mpaka saa hizi ametuletea huduma ya barabara kutoka hapa kwenda Tanga pale saa hizi tunatoa shilingi 2000 tu.
Katika mkoa wa Morogoro, sawa, wilaya ya Malinyi ilishika nafasi ya tatu kwa kukusanya mapato. Lakini nilimuuliza, je, mkurugenzi, kama ulikusanya mapato katika wilaya ya Malinyi imeshika nafasi ya tatu kiinchi, umeona miundombinu ni mibovu, sawa, watu maki maji inapo ilikuwa ni shida, sawa, lakini waliliona kero hilo. Kwa kweli barabara imerekebishwa mpaka leo umeikuta hiyo. Kwa kweli hata watu wa umeme tuliwauliza, jamani, vipi umeme? Asema kwa kweli msiofu, watu wa leo watakuja kurekebisha hayo masuala. Kwa kweli tunashukuru kwa kero hii, kwa kweli tumefarajika. Hata hii zahanati mnaikuta kwanza itakuwa ni mfano au sema ni sio kama ni mfano kwa wilaya ya Malinyi. Sisi katika kijiji cha Mbalinyi kilikuwa ni wilaya ambayo ni kijiji pekee katika wilaya ya Malinyi tulikuwa hatuna zahanati.
Lakini leo hii tunafarajika tumepata zahanati. Kwa kweli hata ndogo ndogo, hata juzi hapo tulitokea ugonjwa wa surua, watu wamepata huduma hapa. Ila mimi kwa mawazo yangu na kero yangu, waongeze vitanda na wahudumu wachache, kwa sababu population ya wananchi wa Mbalinyi hususani wa wenzetu wafugaji wapo wengi sana, wanazaa usiku na mchana.
Barabara hii ina urefu wa kilomita 16.5 na hapo awali barabara hii ilikuwa inapitika, upitikaji wake ulikuwa ni mgumu katika kipindi cha kiangazi, lakini katika kipindi cha masika barabara hii kuna baadhi ya maeneo yalikuwa hayapitiki kabisa. Katika mwaka wa fedha wa 2021/22 serikali yetu sikivu yenye mapenzi mema na wananchi wake iliweza kutupatia fedha shilingi milioni 500 kwa ajili ya kutekeleza kilomita 10 katika barabara hii. Fedha hizo ziliweza kufanya kazi kubwa tatu. Kazi ya kwanza ilikuwa ni uchongaji wa barabara. Kazi ya pili ilikuwa ni kunyanyua maeneo yaliyokuwa chini ambayo yalikuwa yanatuamisha maji na hivyo kufanya barabara isipitike. Lakini kazi nyingine ilikuwa ni kuweka hii changarawe mnayoiona. Kwa hiyo fedha hizo tuliweza kuzitumia ipasavyo na barabara iliweza kunyanyuliwa katika maeneo yaliyokuwa chini, lakini pia tuliweza kujenga makalvati yale ya mduara 10 pamoja na mabox culvert mawili, na kilomita zote 10 kwa sasa zinapitika vizuri.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeendelea kuwasikia na kuwafikia wananchi wa Morogoro hasa katika miradi ya maji.
Hapa tulipo ni eneo la tanki la maji ambao la mradi wa maji miji 28 hapa katika mji wa Ifakara. Mradi huu utagharimu takriban kiasi cha pesa Tanzania shilingi bilioni 42 utekelezaji wake, kuanzia chanzo cha maji, sehemu ya kutibu maji, tanki la kuhifadhia maji, bomba kuu ya usambazaji na bomba za usambazaji. Gharama mradi ni takriban bilioni 42. Mradi huu mkandarasi amekabidhiwa site na kuanza tarehe 11 mwezi wa 4 mwaka 2023. Tunategemea kwa mujibu wa mkataba tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2025 mradi huo umekamilika na unatoa huduma kwa jamii, ambao mkataba wake ni miezi 30 mpaka mradi kukamilika kuanzia tarehe 11 mwezi wa 4 mwaka 2023. Mradi huu unahusisha component, unahusisha vitu vikuu vinne. Sehemu ya kwanza ni chanzo cha maji ambayo tunaita intake. Sehemu ya pili ni sehemu ya kutibu maji, water treatment plant, na sehemu ya tatu ni sehemu ya kuhifadhia maji ambayo ni ground storage tank GSR, ambako ni hapa nyuma yangu panavyoonekana, na sehemu ya nne ni bomba za usambazaji maji. Mradi huu tunategemea uhudumie watu 240,000 mpaka kufika mwaka 2045. Na hili tanki liko hapo nyuma yangu lina uwezo wa kuhifadhi maji kamilika, itakuwa na uwezo wa kuhifadhi maji lita milioni 4.
Tumewasikia na tumewafikia.
Kituo hiki hapa tunachokiona ni kituo cha prepaid cha malipo kabla ambacho kinatumia umeme. Kama tumeona huu mnara una sola hapa, kinatumia umeme. Kituo hiki tunatumia hii kadi. Hii kadi utaigusisha hapa. Unapoigusisha hapa, maji yanatoka ndoo ya lita 20. Hii kadi haiuzwi, ni bure. Lakini unapohitaji hii kadi, huwa tunaweka vocha ya kutumia ya maji moja kwa moja kwenye hii kadi. Kwa mfano, watu wengi huwa wanapenda kuweka shilingi 3000, ambayo 3000 ni sawasawa na ndoo kubwa zenye ujazo wa lita 20 200, ndoo ndogo 400. Kwa hiyo kituo hiki cha prepaid kimeondoa sana changamoto na vile vituo vya kizamani ambavyo sio vya prepaid. Unakuta watu wanatumia maji tofauti na kituo hiki cha prepaid, kwa sababu hii kadi ni ya kila mtu mwenye kaya yake. Hauwezi ukachota maji kwenye kituo hiki bila kuwa na hii kadi. Hii kadi ndani yake kunakuwa na vocha ya hela, na pesa inapoisha kwenye hii kadi, unakuja kwenye ofisi yetu ya chombo cha watoa huduma ya maji kata ya Mbingu na Igima, Tunakujazia vocha humu kwa ajili ya kununua uniti za maji.
Tunashukuru sana, tunamshukuru mama yetu Samia, tunashukuru mbunge wetu Kunambi, tunashukuru viongozi wote wa serikali kwa kutuletea mradi huu wa maji, hasa sehemu kama hii ya soko. Watu wengi tuko hapa, maji ya shida, visima vya shida, lakini tunashukuru Mungu atuletea maji kama haya. Mungu awabariki sana. Sawa, kweli kuna kadi, ni vizuri kwa sababu ile kadi kama alivyosema pale mjumbe alitoka kuongea, haina ugombanishi. Ukishakata kadi yako, unachota maji kulingana na pesa yako. Kama tunalipa luku za umeme. Tunashukuru tu.
Mama Samia Suluhu Hassan tuhongiche kwa kupata amalenga aga wakombwe wa mama, asilimia kubwa walikuwa wanapata shida sana kwa ajili ya maji. Asante sana.
Tumewasikia na tumewafikia. Mkoa wa Morogoro haujaachwa nyuma katika miundombinu ya umeme, hasa katika kutengeneza kituo kikubwa cha umeme kinachoweza kuilisha Morogoro na mikoa ya jirani.
Umeme huu ukipoozwa utalisha kama nilivyosema wilaya hizo mbili ya Kilombero pamoja na Ulanga, na kuna faida kubwa ambazo zitapata kwa sababu mara ya kwanza umeme ulikuwa unatoka kwenye kituo cha kupooza umeme kilichopo Kidatu, ambacho umeme huo ulikuwa unasambazwa kutoka Kidatu kuja Ifakara kwenda Mahenge, na ulikuwa unasababisha kulikuwa na upungufu mkubwa wa umeme, kwa maana ya kwamba ulikuwa unakatika katika mara kwa mara, line ilikuwa ni moja tu. Sasa baada ya kujenga kituo hiki, hilo tatizo la kukatika umeme, kwa sababu line zitajengwa line 4 za kusambaza kutoka kwenye kituo chetu, kwa hiyo itapungua hizo tatizo. Kwa hiyo wananchi watakuwa wanapata umeme wenye uhakika ambao uko stable kwa ajili ya kufanya kazi za kiuchumi ziweze kuendelea. Mathalan sasa hivi unaweza ukute kwamba watu walikuwa wanatakiwa kufanya kazi za ukoboaji mpunga, lakini kwa sababu umeme unakuwa umekatika aidha kwa sababu ya line moja au kuna tatizo kwenye line moja, wanasimama. Kwa hiyo inaathiri uchumi wa nchi. Lakini sasa hivi kama endapo utaunganishwa, maana yake ni kwamba line moja ikiathirika, line nyingine zinakuwa zinaendelea kufanya kazi na wananchi wanaendelea kufanya kazi kwa ajili ya kuzalisha na kufanya maendeleo ya nchi. Kwa sasa ujenzi huu umeshafikia 97%, na kwa muda mfupi tunategemea pengine mwisho wa mwezi huu wa 10 unaweza kuanza kufanya kazi. Kuna mambo madogo ambayo yanakamilishwa ili kuweza kufanya uunganisho kwenye umeme kwenye line zile ambazo zimeshajengwa ili wananchi waweze kufaidi matunda ya mradi huu.
Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mradi huu wa REA, kwa sababu kabla ya hapo kule sekondari tulikuwa hatuna umeme kabisa. Kwa hiyo tulikuwa tunatumia sola. Wakati mwingine jua linakuwa halitoki, kwa hiyo umeme unakuwa uwaki, watoto wanashindwa kusoma vizuri. Tukanunua jenereta, matumizi ya mafuta yakawa ni makubwa. Kwa kweli tulipata shida sana, na hii ikachangia ufaulu mdogo sana wa wanafunzi. Wakawa wanafaulu lakini sio kwa viwango vya juu sana. Lakini tangu tumepata umeme wa REA, yani mwaka juzi, mafanikio yamekuwa makubwa sana kwa shule. Mwaka ule wa kwanza watoto walifaulu wote, walipata division 1 na tukapata division 1 moja ya point 7. Mwaka jana watoto wote walipata division 3, watoto 8 tu walipata division 2. Hatukuwa na 3, 4 wala 0. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya huu mradi wa REA, kwa sababu umeme umeleta mafanikio makubwa sana kwa shule. Mambo mengi yanafanyika kirahisi, kompyuta tumeanza kujifunza kwa sababu ya umeme kupatikana. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa mradi huu ambao umetusaidia sana sisi ambao tulikuwa tunahangaika sana kwenye swala la umeme. Kwa kweli naomba tu waendelee. Naona miradi mingi sana, hata mimi naona kwenye wilaya yangu hapa, mfano wilaya ya Kilombero, nimeona miradi mingi, miradi ya maji, miradi ya barabara. Yaani naona kuna kazi kubwa inafanyika katika kipindi hiki. Kwa hiyo naendelea kuiomba serikali iendelee kufanya hivyo kwa raia wake wa Tanzania, na kila mtu nadhani atakuwa na furaha kuona mambo yanapotendeka katika mahali ambapo mtu yupo.
Tumewasikia na tumewafikia. Vile vile mkoani Morogoro tunaangazia miradi ya kilimo hasa katika umwagiliaji.
Lakini ndani ya hapo ikaonekana kwamba kilimo cha msimu wa moja kwa moja inaonekana kwa sisi kijiji kama kijiji sio rafiki. Kwa hiyo tuliomba walau kama kuna uwezekano wa kuchimbiwa kisima kirefu tu ili tuwe na kilimo cha umwagiliaji. Katika zile proposal dodoso ambazo tulizozipeleka Mingo kama kijiji Nasi tukabahatika katika mpango wa kubahatika kuletewa hii miradi. Namna ya manufaiko kama hivi tunavyoona katika uhalisia hapa tulipyo, kuna sehemu zote tumetoka, maanake kuna ukavu, lakini hapa kuna kijani ambacho kinaonekana, lakini yote ni kwa sababu ya huu mradi ambao uliopo. Watu sasa hivi wanafanya shughuli zao za umwagiliaji kama tunavyoona, na wanafanya kazi kwa muda wote, sio tena kwamba tuvizie mvua au zikawaje, maanake hii ni umwagiliaji wa endelevu, kiangazi, masika tunakuwa tunamwagia.
Tunatoa ajira, kuna watu wanafanya vibarua humu kuja kulima, kupalilia, hata kusafirisha ile mizigo, watu wanapeleka sokoni Morogoro mjini. Kwa hiyo watu wanapata ajira. Tumenufaika kiasi sasa, familia zetu zinapata kipato kidogo angalau cha kujikimu. Watoto wanaenda shule, tunapata lishe ya kutosha na kutengeneza faida. Huu mradi hapo unapoona unalindwa na wanakikundi wenyewe. Tuna zamu za usimamizi, usiku wanaume tunalala na mchana kina mama wanashinda hapa kwa ajili ya kuangalia mazingira ya usalama wa vifaa vinavyotusaidia kwa ajili ya umwagiliaji. Pasenti tunayopata mara baada ya mauzo, kila 10% ya kile tulichokivuna tunaweka kwenye serikali ya kijiji ili kiweze kuwa akiba kwa ajili ya matengenezo ya vifaa vitakavyokuwa vimeharibika. Manufaa mengine tunapata wataalamu mbalimbali kuja kututembelea na kutushauri. Japo zipo changamoto, lakini tunaye bwana shamba wa kijiji chetu hiki cha Mingo, Bwana Chazi Mwita, ambaye anatusaidia pia kwa ushauri mara tunapojitokeza changamoto za magonjwa, upatikanaji wa mbolea, upatikanaji wa mbegu, vyote hivi anatusaidia wapi tunaweza kupata vifaa hivi. Kwa kweli, kwa ujio wa mradi huu wa EBA umetusaidia sana katika kijiji hiki cha Mingo, na wananchi wengi wamejitokeza sasa kuomba haya maeneo yaliyoko mbele hapa. Watu wameomba sasa kufikishiwa huduma ya maji ili waweze kulima.
Na hata sasa amewafikia wakulima, amewaletea hii miradi ya mboga mboga huku. Miradi hii inasaidia sana wananchi.
Kipato kimeongezeka na kuna faida. Faida mojawapo, tunalima nyanya, tunauza. Pale tutakapouza kuna hela tutakayoipata. Kuna pasenti tunaweka, kuna pasenti tunaweka kwa niaba ya vifaa vilivyopo hapa. Kimojawapo labda kimeharibika, tunaweza tukakitengeneza.
Hii imetukwamua katika shughuli ya kutegemea labda msimu kwa msimu. Sasa hivi mwananchi huyu ambaye alijikita hapa kwa sasa anapata pesa muda wowote, kwa sababu tayari kama hivyo tulivyoona tunafika hapa, tunaona wateja ambao wanatoka mashambani kuchukua bidhaa. Ina maana tayari kwa huyu mwananchi ana kipato tayari, maana kimemtoa katika kipato cha kubahatisha bahatisha, sasa hivi ana kipato cha uhakika ambacho anafanya kazi, anajua kwamba anaingiza pesa muda wowote, sitegemei masika wala kiangazi, maana muda wote pesa inaingia.
Siku za nyuma hapa tulikuwa tunateseka kwa sababu ya tembo, tulikuwa tumezoea kulima nafaka. Sasa nafaka zimekuwa ni changamoto, lakini kwa kuletewa miradi hii hapa sasa, wananchi unakuta wanajikwamua kwa namna moja au nyingine kwenye vipato, na si kwenye vipato tu, hata kwenye afya. Ukienda siku za nyuma mahospitalini unakuta damu zimepungua, lakini kwa sasa unakuta damu zinakuwepo kwa sababu wanakula vitu vilivyoboreshwa. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine miradi hii inatusaidia.
Na kijijini kwetu tulikuwa na migogoro kweli kati ya wakulima na wafugaji, lakini toka huu mradi umekuja, kuna kampeni imeanzishwa ambao ni unaitwa Tutunzane, kwamba mkulima akiwa na shida anakuja kwa mfugaji, anaweza akapata bidhaa kama mbolea na kadhalika. Lakini hata mfugaji, mkulima akishamaliza kulima shamba lake, mfugaji naye anaenda kwa mkulima anapata yale masalia ya masalia ya shamba kama ni mabua na kadhalika. Kwa hiyo hiyo kampeni kwa jamii yetu ya kifugaji yani imeondoa ile migogoro, kwa sababu sisi wafugaji huwa tunapenda sana kujichukulia sheria mkononi, lakini toka mheshimiwa alivyokuja huku kwetu, huu mradi wa EBA ulivyokuja kwetu, ile migogoro imepungua sana.
Cha kwanza tunamshukuru Mama Samia kwa kutuletea mradi, kwa sababu tulikuwa tunahangaika sana kwenye maji. Tunatoka majumbani na hawa tembo waliokuwepo, msimu wa mvua kuna makorongo hivi, tuvuke korongo kama maji yamejaa, Inashindikana kutoka twende bombani, lakini alichotufanyia Mama Samia ni kizuri, ametuletea maji nyumbani, karibu na nyumbani. Ujumbe wangu, namshukuru sana, tunamshukuru na asiwe mvivu wa kutunyima fursa kama hizi. Tunamuomba kama zipo nyingine atuletee, tuko tayari kuzipokea.
Tumewasikia na tumewafikia.
Hii skimu ilianza na ekari chache tu kama 100 kwa majaribio, lakini kadiri siku zinavyokwenda watu kuona manufaa ya umwagiliaji, watu wakaendelea kubomoa mashamba kama mnavyoyaona haya. Haya ni mashamba ya nje ambayo watu wamepata elimu kwenye hizo ekari nilizozitaja. Sasa kwa kuwa miundombinu hii ilikuwa sio ya kudumu au ya kitaalamu zaidi, kwa hiyo tuliendelea nayo. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunavuna kwa heka moja gunia 10, umezidi 12. Lakini baada ya kujengewa miundombinu, japo ilikuwa sio rafiki sana kwa kipindi hicho, tukawa tumefikia mpaka gunia 15 mpaka 20. Lakini kadri serikali inavyoona tunavyohangaika, walikuwa wakitujali, wakatujengea mfereji wetu wa awali. Miundombinu ilipokuwa imekuwa imeendelea vizuri, idadi hiyo ikapanda mpaka sasa hivi tunapata kwa ekari moja gunia 35 mpaka 40.
Skimu hii changamoto kubwa ambayo wananchi walikuwa wanaipata ni kusafirisha mazao yao kutoka mashambani kuyaleta sehemu ambako kuna soko na mashine. Walikuwa wanatumia mpaka shilingi 23,000 kutoka mashambani kuleta sehemu ya masoko. Sasa hivi serikali inakwenda kujenga barabara zenye urefu wa kilomita 12 ambazo zitakwenda kuunganisha mashamba yote ambayo yanalimwa kule mashamba ya Mgongola. Kwa hiyo sambamba na hivyo pia tutakuwa tuna ukarabati kwa sababu ule mfereji ulijengwa miaka 80 huko kama nilivyosema. Kwa kuna maeneo mengi yameshakuwa na matatizo. Kwa hiyo tuna karabati kipande cha mita kama 725,
Kwa hali hiyo tunaishukuru sana serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hicho ambacho walichotufanyia mpaka sasa hivi. Lakini serikali hii haikuchoka. Hivi karibuni tumeingiziwa kama wakulima, kutujali wakulima, bilioni 5 na pointi na mapointi kwa ajili ya kuendeleza mradi huu wa Mgongola. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutujali mpaka sasa hivi. Naamini wazi kama mnavyoona huu mfereji haujakwisha, lakini hali halisi inaonekana. Mimi naishukuru sana serikali hii kwa kutujali. Mama ameliona hili, ametujali.
na kazi hiyo kama nilivyosema ni ya bilioni 5 na milioni 600. Mpaka sasa hivi kazi hiyo imeshafika asilimia 42, na mkataba wa awali kwa maana ilikuwa unatakiwa uishe mwaka huu mwezi wa 9, lakini kuna baadhi ya mambo, changamoto za hapa na pale ikiwemo mvua na nini, ikabidi mkandarasi aongezewe muda. Kwa mpaka sasa hivi kazi inaendelea vizuri na tunaamini kwa hiyo miezi 4 aliongezewa anaweza akakamilisha mradi. Labda kwa uchumi sasa mradi wetu labda tunafikiria utafanya kitu gani? Sasa hivi tunakwenda kuongeza hekta 620 na mwanzoni kulikuwa kuna hekta 100. Kwa ujumla tutakuwa tuna kiasi cha hekta 720. Hekta 720 ukizidisha mara 2.5 kwa sababu hekta moja ni ekari 2.5, utapata kama ekari 1800. Sasa kwa utaratibu wa wananchi wetu hapa, katika ekari moja wakilima wanapata magunia 35 mpaka 40. Na mara nyingi wanapata 40 kwa sababu tayari kuna namna wamefundishwa mbinu bora za kilimo cha mpunga. Sasa ukipiga tu hesabu za haraka haraka, kama ekari moja wanapata magunia 40 na watakuwa na jumla ya ekari 1800. Kwa hiyo utagundua kwamba katika ekari hizo zote watakuwa na magunia 72,000 katika mlimo mmoja. Katika magunia 72,000 na kila gunia moja huwa wanaliuza shilingi 120,000. Kwa hiyo ukipiga hesabu hapo katika msimu mmoja wa kilimo watazalisha karibia bilioni 8 na milioni 640. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani skimu itakuja kuwa na impact kwenye society. Lakini pia tukishakamilisha miundombinu yetu hii watakuwa wanalima mara mbili.
Kwa hiyo mara moja wakipata bilioni 8, maanake mara ya pili itakuwa ni mara mbili. Kwa hiyo kwa namna fulani watakuwa wameongeza pato katika maisha yao, lakini pia tutakuwa tumeongeza ajira na tumetatua tatizo la upungufu wa chakula katika nchi yetu. Na katika hilo pia serikali tuna namna tunachukua mapato kutoka kwao, tunasema ni ISF ile 5% katika kila ekari moja. Kwa hiyo ukiangalia katika takwimu hizo, kila wanavolima katika msimu mmoja, maanake sisi tunategemea kupata karibia milioni 10,800,000. Kwa maana nachukua 5% ya ekari moja anayolima mwananchi. Kwa hiyo serikali itapata kahela kidogo ambacho itasaidia hiyo fedha kwenda kujenga skimu maeneo mengine, lakini pia itasaidia hata hii miundombinu ikija kupata tatizo itakuwa ni rahisi kwa ajili ya kuja kuwarekebishia.
Tumewasikia na tumewafikia.